Zangu, pako bongo inaendelea na inaendelea ku awa pasta awa pastere ambao ko nje ya nchi, hasa hasa kwa ambao wanapatikana kambini na hao ambao wanapatikana South Africa. Unaona mtu ameoa, lakini unashangaa pasta anakuja na nani sijui na certificate za ndoa eti wasaini. Sasa unajiuliza kama hao wote ambao wanaoa wote hawajasoma o mariage civil o tumesaini. Sasa tena ukiangalia wote wanapoachana hawakumbuki kama wana certificate ambao wamesaini kanisani ya ndoa. Kwa nini sasa wasifanye divorce? Tumeanza kuwaambia wapastere kwamba, na kuna wapastere wajinga wanafanya kwa sababu ameona mwingine pastere ama mwingine pasta ameyafanya na anaamua kuyafanya. Tuachane na huo ujinga. Nimekuja kuambia wapasta hawa, hawa pasta wa connection hao. Sasa ile pepa ya certificate umeitoa wapi? Ambassador wa wapi huyo ambaye amekupatia pepa wewe uje fanya saini kanisani? Hivi kuna wengine sijui kama shuleni walienda kutafuta elimu ama shuleni walienda sababu tu watu wanahitaji kusoma, wanakusainisha pepa. Kwa nini usiulize huyo pasta wako kwamba hii pepa inahusu nini? Ni mariage civil, ni mariage ambayo serikali unaenda. Kama ni mariage ambayo, kwa nini usiende kwenye ambassador? Ndiye ambaye ni rais wako kwenye ile nchi ya watu ambayo unaishi. Kwa nini usiende kwenye ambassador wako wakawaletea pepa mkasaini pepa ambazo zitakuwa alright? Lakini pasta wako anakuletea certificate za nini, za marriage, what what, unasaini kanisani. Sasa zinakufaidisha nini? Umeoa kanisani au umeoa serikalini? Kama unahitaji kuoa serikalini, nenda kwenye serikali kaoe. Na kuna wengine wajinga nyumbani, mdogo wake ama mkubwa wake anamuoea serikalini, akija huku kwenye nchi za watu anaoa kanisani na wanampatia certificate. Sasa hiyo ni ujinga ama ni werevu? Kwa hiyo tumekuja kuambia wapasta hawa, na wakiendelea tutaanza kuwataja na majina. Wajinga sana.